Yo, yo, what a gwan everybody, ladies and gentlemen. Karibu sana kwenye dakika 5 za Sport Updates kuweza kufahamu what's going on kutoka hapa nyumbani Tanzania mpaka nje mipaka Tanzania. Mimi ni Adam Classic na represent kipande cha TBC2. Maskani yake ni Mikocheni jijini Dar es Salaam. Furaha ni kubwa zaidi kwa Tanzania mara baada ya kushuhudia timu zote nne zikiingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars. Sasa ni uhakika kwamba ziko timu nne ambazo hatuwezi kukosa hata timu mbili zitakazokwenda katika hatua ya robo finali kwa imani ambayo tupo nayo Watanzania. Sasa vilabu vya Simba na Yanga wao watatuwakilisha katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa niko na timu ambazo tayari zimefuzu katika hatua ya makundi msimu wa mwaka 2025 2026 katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni Yanga, Simba, Al Ahly, Power Dynamos, Al Hilal, Santi Lupopo, Rivers United, Petro Luanda, JS Kabylie, FAR Rabat, Mamelodi Sundowns, Esperance pamoja na Stade Malien. Kwa upande wa kombe la shirikisho, Tanzania itawakilishwa na klabu ya Azam pamoja na Singida Black Stars. Na hapa tayari niko na timu ambazo zimefuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Ni pamoja na klabu ya Zamalek, CR Belouizdad, Wydad Athletic, Zesco United, AS Maniema, USM Alger, San Pedro, Olympique de Safi, Kaizer Chiefs, Stellenbosch, Otoho Doyo, Joliba, Nairobi United pamoja na Al Masry. Hivyo ndo vilabu ambavyo vimefuzu katika kombe la shirikisho barani Afrika. Draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho itafanyika Jumatatu ya wiki ijayo, nazungumzia tarehe 3 ya mwezi wa 11 pale Johannesburg, South Africa. Draw ya kwanza itafanyika majira ya saa 8, hii ni ya kombe la shirikisho, na draw ya ligi ya mabingwa itafanyika majira ya saa 9. Tunasubiri kuweza kuona vilabu vyote vya Tanzania vimepangiwa na nani. Kwa kumalizia habari kutoka hapa nyumbani Tanzania, kesho Jumanne ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, michezo miwili inakwenda kuchezwa. Young Africans atamkaribisha Mtibwa Sugar katika dimba la KMC majira ya saa 10 kamili za jioni. Majira ya saa 1 kamili za usiku, Azam Football Club wao watakuwa wenyeji wa Singida Black Stars. Hivyo ni vipolo vya ligi kuu soka Tanzania bara katika mechi ambazo zimesalia. Lakini Simba Sports Club wao watasafiri mpaka pale Tabora kucheza na TRA siku ya Alhamis, mchezo utapigwa majira ya saa 10. Hayo tumeandaa kwa upande wa taarifa kutoka hapa nyumbani Tanzania. Moja kwa moja tunaelekea katika habari za kimichezo za kimataifa kupitia Sport Updates ya TBC2. Na weekend hii kulikuwa kuna mechi mbalimbali zikipigwa katika viwanja tofauti tofauti. Mechi kubwa kuliko ilikuwa ni El Clasico baina ya Real Madrid dhidi ya Barcelona. Hatimaye Madrid wamefuta uteja dhidi ya Barcelona wakiweza kuiadhibu Barcelona mabao 2-1. Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa na vituko vingi, makasiriko, mbwembwe, maneno maneno, lakini mwisho wa siku Madrid anaongoza ligi kuu ya pale nchini Hispania alama 5 mbele ya Barcelona. Sasa katika EPL weekend hii kulikuwa kuna maajabu mengi sana. Chelsea, Manchester City, Liverpool, vilabu vikubwa ambavyo vimepoteza katika mechi za weekend hii. Lakini nakuletea moja kati ya rekodi kubwa, timu ambayo imeshinda michezo mingi zaidi. Na hapa niko na timu 6 ambazo zimeshinda mechi nyingi zaidi katika Premier League, nazungumzia EPL. Ya kwanza ni Manchester United, wameshinda mechi 760. Ya pili ni Arsenal, wao wameshinda mechi 700. Ya tatu ni Liverpool, wao wameshinda mechi 682. Ya nne ni Chelsea, wao wameshinda mechi 671. Ya tano ni Spurs, wameshinda mechi 555. Na ya sita ni klabu ya Manchester City, wao pia wameshinda mechi 555. Kwa hiyo Manchester United wanashikilia rekodi ya timu ambayo imeshinda mechi nyingi zaidi katika EPL tangu kuanzishwa kwake. Ni hapo tunafika tamati kwenye Sport Updates Jumatatu ya leo. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube tunatumia TBC2. Usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya WhatsApp tunatumia TBC2. Mimi naomba nikuulize wewe, je, unafahamu uelekeo ni wapi? Tulia hapo hapo tutakufahamisha uelekeo ni wapi. Mimi ni Adam Classic, Instagram, Facebook natumia Adam Classic. Good time.